Toka anashiriki mashindano, anapambanishwa kipindi kile na kina Zuchu hivyo ya.
Yes.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ananipa inspiration kubwa sana ya kuendelea kupambana, though kuna changamoto mbalimbali ambazo unaweza ukakutana nazo, lakini lazima upambane. Ya.
Okay, so unatamani siku moja hata ukikutana na Nandy ukafanya naye kazi, ndivyo?
Na natamani sana.
Au na wewe usainiwe kama Pipi Jojo. Maana Pipi Jojo tayari tuseme ameshakula shavu. African Princess pale.
Ah, inshallah.
Kama ilivyo kawaida bwana, siku ya leo sasa tuko na dada mzuri anaitwa Gonie. Gonie?
Gonie.
Yes, anaitwa Gonie. Bwana, huyu dada ni mwimbaji wa Bongo Flava, of course ni msanii wa Bongo Flava, ni msanii wa kizazi kipya. Of course tunataka tufahamu vitu vingi sana kutoka kwa Gonie siku ya leo hapa. Tumepata nafasi ya kuweza kumtembelea na tunatamani kufahamu vitu vingi sana kutoka kwake. Na aliwezaje kwa kama mtoto wa kike kupambania sanaa ama kupambania kipawa chake? Mambo vipi?
Poa.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Okay, unaitwa Gonie. Of course, yes.
Yeah, naitwa Gonie.
Gonie ni jina lako la pengine ambao umepewa na familia ama ni la sanaa?
Ah, ni jina la sanaa.
Okay. Kwa nini uliwaza Gonie?
Yeah.
Yaani kwa nini uliwaza kujiita Gonie? Ina maana gani pengine? Labda tuanzie hapo.
Gonie ina maana grace on nature is everything, na huyo Grace mwenyewe ndo mimi.
Grace on nature is everything.
On nature is everything, yani maana yake mimi ndani ya uhalisia wangu ni kila kitu.
Yeah, I say.
Eh bwana, emrudi.
Yeah.
Yes.
Bwana, mwe mnauliza watoto wenu majina kwanza mkiwa hapa.
Anasema grace on nature is everything.
Yeah, is everything.
Okay, nafikiri umeweza kusikia hilo ni jina ambalo akimaanisha Gonie. Yes, pengine harakati za Bongo Flava ulianza lini?
Ah, form 4.
Ukiwa form 4.
Yeah, nikiwa mwanafunzi wa kidato cha 4. Yeah.
Pengine pia yani kwa nini uliwaza kuwa mwanamuziki wa Bongo Flava japokuwa lakini pia ni ukiangalia pia wewe ni mtoto wa kike na kama unavyojua watoto wa kike mkionekana unajihusisha sana Bongo Flava unaonekana kama muuni na nini.
Muuni sahihi.
Pengine kwa upande wako hili limekaaje?
Of course kwa mara ya kwanza ilikuwa ngumu kwa sababu nilikuwa na mwanangu tu wakati tuko form 4 hapo, yeye alikuwa anafanya muziki huko Njombe.
Yes. Yes.
Kwa hiyo akawa anatafuta msanii wa kike wa kufanya naye audio collab. Akatafuta pale shule, akaambiwa Gonie kuna mtoto anaitwa Grace, kipindi hicho sasa anaitwa Grace mwenyewe.
Yeah.
Anaimba, basi mtafute. Akanitafuta, akanipeleka studio, nikafanya ngoma moja. Producer akamenielewa pale, akasema utakuwa unakuja, lakini baadaye hivi na hivi hamna hamna, tukazinguana, nikatafuta studio nyingine. Hapo ndio ilikuwa safari yangu ya kwanza kuanza muziki. Kwenye kutafuta studio ndo nikaja nikakutana na huyo meneja anaitwa Nodi.
Okay.
Yeah, ni meneja mkubwa mkubwa kidogo pale Njombe. Kwa akaniambia una kitu na natamani kufanya kazi na wewe. Kwa hiyo japo nilikuwa bado nasoma, nikaenda form 5, nikirudi likizo ile japo nagombana na mzee, bwana wewe shule nini unakazana muziki nini hivyo.
Okay. Okay, umetuambia kwamba ulikutana na meneja nyumbani huko ndo Njombe, si ndivyo?
Yeah.
Okay, mara baada sasa kukutana na meneja, harakati sasa zilikuwa zinaendaje sasa za muziki wako?
Ah, ndio hivyo tulianza, aliniomba tufanye kazi, lakini sasa kwa kuwa nilikuwa nasoma bado, kwa hiyo nikamuomba kwanza nimalize form 6 kidato cha 6. Kwa hiyo nikawa naenda nikirudi nikipata nafasi na rekodi hivyo, japo quarrels na mzee zilikuwa haziishi.
Okay.
Lakini baada ya kumaliza sasa ndo nikakaa nikafikiria, nikaona kwa nini si amue sasa kufanya hichi kitu kutoka moyoni. Kwa hiyo nikasaini naye mkataba wa mwaka mmoja na nilifanikiwa kufanya naye kazi project kama 4, ambapo moja ilikuwa ni video, hizo nyingine zote zilikuwa ni audio.
Okay. Ni audio.
Yeah.
Okay, of course mpaka hivi sasa pengine bado mna mawasiliano na meneja wako ama kidogo hamko sawa?
Ah, of course mawasiliano yapo kwa sababu ni mtu ambaye pia naona tulimatch kwenye kazi. Kwa hana mambo mengi ya of course.
Okay. Kwa maana mpaka sasa hivi uko chini yake.
Ah, hapana, mkataba wangu ushaisha, si nilikuja huku chuo. Sasa yuko Njombe, mimi niko Dodoma, kwa hiyo kuna ugumu kidogo kwenye kazi.
Okay. Okay.
Yeah, yani unajua mtu akiwa mbali ni rahisi, ni ngumu sana kufanya kazi kwa pamoja. Lakini mtu akiwa karibu inakuwa ni rahisi, hichi kitu rekebisha, hiki fanya hivi.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kuja Dodoma na kuanza chuo, kusoma chuo na mazingira ya kurudi kule kuwa magumu, kwa hiyo mkataba wangu ulivyoisha sikusaini naye tena mkataba.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nikaanza harakati zangu mwenyewe nikiwa hapa hapa Dodoma. Niko na producer nilikutana naye, ndo nikaanza kufanya project kwake, japo sijafanikiwa kuachia mpaka hata moja mpaka sasa hivi.
Yes.
Lakini nimefanya naye kama project 7 hivi ambazo ziko jikoni ya.
Hapa Dodoma.
Okay, Bongo Flava ni mziki mpana sana. Kuna singeli, kuna R&B, pengine sijui kuna afro, wasanii mnafikiri mnaelewa, sijui afro pop, sijui na nini. Of course wewe ni mziki gani ambao pengine uko specific kwako ambao unaufanya? Au unafanya mziki wote?
Naweza nikasema afro, wanauita afro pop kitu kama ya, japo sijaingia sana kujua labda ni afro pop ni nini, lakini ni bongo flava namna hiyo, sio R&B wala sio singeli, ya melody ya
Okay, ni ile ya melody kama hiyo tunavyojua melody. Ah, okay. Yes, nafikiri kabla tujaenda mbali kwanza hebu tupe kwanza ladha kidogo ili interview yetu kwanza ichangamke.
Ya cover au
Of course nataka nyimbo yako hata moja ufanye nani? Useme sasa una audio nyingi. Yeah, tupe kwanza hata ladha moja.
Okay. Mwenzenu nilizani nikasingiziwa, nikajipa imani nikapunguza hasira, kumbe rafiki zangu mpaka majirani kawamaliza. Moyoni najiuliza were you ever mine? Nilikuamini sana leo niko alone, machozi yanitoka na mwingine sioni.
Yes, mtazamaji wa Center Zone Plus TV nafikiri umeweza kusikia hiyo ni ladha kutoka kwa
Gonie.
Gonie. Of course jina lake hili sio mchezo. Gonie, of course, yeah, nafikiri umeweza kusikia. Of course ni kipaji hiki kutokea hapa Dodoma. Hivi sasa yuko hapa Dodoma. Japokuwa umesema ni mkazi wa Mbeya. Mbeya, Njombe, of course, yeah, ni mkazi wa Njombe lakini hivi sasa yuko kimasomo hapa Dodoma.
Njombe.
So ana talent hii kama ambayo umeweza kuona hapa of course. Una mpango gani hasa wa kuendelea na kipawa chako hasa, pengine kuna msanii yote ambaye pengine unamtazama kama role model?
Kwa hapa Dodoma au kwa Tanzania?
No, kwa Tanzania of course. Yes, kwa Tanzania.
Ni wengi sana lakini of course mtu ambaye namkubali sana sana ni kupitiliza Nandy.
Okay. Ni kwa sababu ni wa kike.
Yeah, the African Princess.
Au kwa sababu ni wa kike?
No, hapana, ni kwa sababu ni mtu ambaye nimefuatilia mapambano yake yani kwenye game ya muziki kutokea bado hajatoka mpaka alipokuja kutoboa. Toka anashiriki mashindano, anapambanishwa kipindi kile na kina Zuchu hivyo ya.
Yes.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ananipa inspiration kubwa sana ya kuendelea kupambana, though kuna changamoto mbalimbali ambazo unaweza ukakutana nazo, lakini lazima upambane ya.
Okay, so unatamani siku moja hata ukikutana na Nandy ukafanya naye kazi, ndivyo?
Na natamani sana.
Au na wewe usainiwe kama Pipi Jojo? Maana Pipi Jojo tayari ameshakula na tuseme ameshakula shavu.
Ni sawa.
African Princess pale.
Ah, inshallah iwe heri kwa sababu Mungu ndo anayejua safari yetu. Kwa hiyo nikipata nafasi ya kufanya naye kazi nitafanya, nikipata nafasi ya kuwa chini yake pia nitakuwa, kwa sababu huwezi kujua ni wapi utatokea.
Okay, sawa.
Yeah.
Kama unatamani kuwa chini ya The African Princess, hebu tupe cover ya nyimbo moja ya Nandy hapa, ili hata kama siku akaja kupita pita kwenye mitandao ya kijamii akaja kuona, pengine akasema yes, huyu binti mbona kama naweza nikapita naye.
Okay. Ungelikuwa wazi mwanzoni, imani yangu kwako mwanzoni, na siwezi jilaumu kwa chanzo kilichofanya nitazame upande mwingine.
Yes.
Unajua mapenzi ya dhati nilikosa moyoni, nikateswa na vidonda. Unaelewa, na bila wewe siwezi ishi, ila inabidi nijiforce. Baby, one day you always tell me one day, oh baby, one day utakuwa na mimi mpenzi.
Oh, yes.
You always tell me one day, baby, one day, you always tell me one day utakuwa na mimi mpenzi.
One day. Yeah.
Ah, hey, hey.
Yes, nafikiri umeweza kusikia of course, siku moja hata Nandy, msanii huyu wa Bongo Flava ni naweza kusema ni Ni inspiration hasa kwa mabinti wapambanaji, lakini pia mabinti ambao wameamua kujitoa katika kupambania vipaji vyao hasa vya Bongo Flava.
Yeah.
Of course siku moja akija kupata nafasi ya kuweza kuona hii video, inawezekana akakufikiria of course. Pengine una social media zote ambazo unapatikana, let's say Facebook, Instagram, YouTube.
Yeah, kote Instagram, Facebook, TikTok, YouTube, huku wanaita Audiomack, kote natumia jina Gonie.
Gonie. Okay, na track zako zote tunazipata pale.
Yeah, kote unazipata.
Hizi audio zako zote zipo kwenye platform zote?
Yeah, of course. Kasoro hizo ambazo nimekwambia bado ziko jikoni. Ila hizo nne za mwanzo zipo ndio.
Okay, zile za nyuma tukienda YouTube tunazikuta. Okay, ziko kama audio, si ndivyo?
Yeah.
Okay. Na jina ambalo unatumia pale kwenye platform pia ni hivyo hivyo Gonie.
Gonie.
Okay.
Yeah.
Sasa pengine una neno gani hasa kwa mabinti ambao wapambanaji na pengine wanajijua pengine wana kipaji hasa cha muziki wa Bongo Flava ama muziki, let's say hivyo ni muziki, sawa, na pengine wako nyuma, pengine wana hofu kwamba mimi nitaonekanaje, mimi ni mtoto wa kike, nitajihusishaje na hasa na mambo ya muziki?
Kikubwa ambacho natakiwa wajue kwamba watu hawawezi wakajua una kipaji kama hujaamua kuwaonyesha. Uthubutu wako ndo mafanikio yako.
Yes.
Yeah.
Kwa lazima ujitoe na uonekane.
Yeah, of course ukisikia kuna mashindano wapi nenda, sijui BCS, sijui anakuwaga mengi, uni talent, vitu kama hivyo.
Na BSS ulienda au?
Yeah, of course nilienda na nilishiriki.
Ndio.
Japo video yangu bado haijabe uploaded kwenye mitandao.
Okay.
Yeah. Lakini nilienda nikashiriki, sikufanikiwa kupita, lakini I hope next time itakuwa vizuri.
Ulijisikiaje pale ulivyoitwa pale kwenye jukwaa sasa pale mbele kwenye kale kaduara kale umesimamishwa pale, anambia hivi tuonyeshe ulicho nacho.
Kiukweli kwa sababu ilikuwa sio mara yangu ya kwanza kushiriki mashindano, lakini kwa BSS ilikuwa ni mara yangu ya kwanza.
Ilikuwaje? Okay.
Na ni kitu ambacho nilikuwa nakitamani kwa muda mrefu. Kipindi niko Njombe nilikuwa nasema, je, jamani kwani huko hawaji? Yaani I wish nisimame pale nikutane na majaji. Of course ilikuwa ni furaha. Na pia nilifanya kitu kwa uwezo wangu ulipofikia, na of course majaji walipenda.
Okay. Yeah.
I don't know what happened, lakini nilikuwa surprised and nilifurahi.
Walikupa moyo majaji pale?
Nilifanya raundi ya kwanza, wakaniambia una kitu tutapenda kuona, nikarudi mara ya pili na walitamani kuendelea kunisikiliza.
Yes.
Yeah, of course.
Kwa pengine una matumaini pengine pengine mashindano mengine unaweza ukaibuka kidedea, eh?
Na matumaini hayo na siwezi nikachoka kupambana.
Okay, pengine sasa ni msanii gani ambaye wa Bongo Flava hapa sasa hivi ukiletewa na yani ukiletewa hapa uko tayari wakati wote kufanya naye kazi?
Kwa Tanzania au
Yaani wasanii wote yani wote Tanzania hapa, wasanii ambao ni maarufu hapa Tanzania, lakini pia ambao wana majina, let's say wasanii wote ambao wenye majina.
wakubwa? Yoyote kwa sababu mimi nasikiliza muziki ya kila aina.
Okay.
Nasikiliza singeli, nasikiliza hip hop, nasikiliza wanao rap, lakini pia nasikiliza bongo flava hizi nyingine za kawaida, R&B. Kwa aje Zuchu, aje Nandy, aje Diamond, aje huyu nani, Ommy Dimpoz, kina Ben Pol, yani wote nawasikiliza.
Uko tayari kufanya nao kazi?
Yeah, of course, kwa sababu yani naweza nikasema pia wote ni inspiration yangu, kwa sababu kila mtu ana kitu chake cha tofauti. Kwa hiyo siwezi nikasema direct moja kwa moja kwamba natamani kufanya kazi na msanii fulani. Wote natamani kufanya nao kazi kwa sababu kila mtu na imani ana kitu chake cha tofauti.
Okay.
Yeah.
Sawa, nafikiri ulivyotuhadisia nyuma katika harakati zako, sema kidogo wazee walikuwa wanakunja kunja kidogo wewe kujihusisha na muziki pengine. Mpaka hivi sasa je, wanasupport kile ambacho unakifanya?
Of course wana support, na babangu ni mtu ambaye baada ya kujua kuwa napenda kufanya muziki alinipa baraka zote, lakini aliniambia nisiache masomo.
Okay.
Yeah, kwa sababu
Mzee mwenyewe alikubali kwamba naona kile unachokipambania.
Mwanzo ilikuwa ngumu mwenyewe kumwambia, nilikuwa kwanza naogopa, yani natoka naenda kufanya muziki huko, lakini baadaye kuna siku nimeenda zangu redioni kufanya interview, yeye alikuwa nyumbani kumbe anasikiza redio.
Yes.
Si akasikia.
Okay. Okay.
Kwa hiyo narudi ananiambia kumbe unafanya muziki, nikamwambia ya anafanya, kwa sababu alikuwa anajua tu na vipaji vingine vya kuchora, ya kudesign, lakini alikuwa hajui kama pia na muziki nafanya ya.
Unafanya.
Kwa hiyo alivyojua akanipa baraka zote. Kwa hiyo pengine naweza nikasema baraka zake ndo zimenifanya nifikie hapa nilipofika.
Okay.
Yeah.
Sawa, utuambie pia kuna meneja ambaye alikuwa alijitokeza kukusapoti. Vipi mahusiano ya meneja na familia yako vipi yalikuwaje? Alikuwa ni mtu ambaye alijitokeza nyumbani?
Hawakuwahi kukutana moja kwa moja. Hapana, haikuwa nyumbani.
Lakini ilikuwa ni mbali kidogo na nyumbani, sehemu ambayo nilikuwa naenda kurekodi hizo nyimbo.
Okay.
Lakini mtu ambaye tayari nilimpa namba mzee, wakampigia wasiliane, maana sasa ilibidi tu wawasiliane kwa sababu kuna kipindi kwa tunatoka kuna show. Ombe ruhusa kwa sababu pale ni nyumbani kwa mzazi.
Mzee kidogo alikuwa mzee kidogo alikuwa
Kwa hiyo yeye muda mwingine anakuwa mgumu kuamini, au wewe unatoka sasa hivi unaenda kwenye show wapi, au unaenda kwenye interview redioni usiku. Hapana, nipe namba huyo meneja wako. Kwa hiyo baada ya kuongea naye mambo yakawa vizuri.
Okay, Gonie, pengine una mahusiano au hauna mahusiano, unahusiana na nini?
Kwa kweli na hilo nalo swali, mahusiano yanayohusiana na nini? Nalo hilo ni swali.
Okay, hebu tuambie.
Lakini mahusiano of course. Da. Hilo swali gumu. Sema niliweke ni kwamba mimi ni mwanadamu na mimi ni mtoto wa kike.
Okay.
Yeah, kwa kawaida, yani inaweza isielewe kaja kutokea, kwa ni vitu vya kawaida.
Inatokea. Okay.
Yeah, na mimi ni kijana pia.
Okay. We, kwa jinsi ambavyo unaona mahusiano ya sasa jinsi yalivyo yanaweza yakakufanya ama kukutoa kwenye reli kulingana na vile vitu ambavyo unavifanya. Yaani ikatokea labda umepata stress ya mahusiano na akakutoa kwenye reli. Inaweza ikatokea kitu kama hicho.
Kwanza inabidi ufahamu yani matukio kama hayo kwa msanii ni zawadi. Kwa sababu mtu anaweza akaumizwa afu akiingia studio akatoa bonge la ngoma eh.
Akatoa kichupa. Okay.
Kwa hiyo of course inaweza ikawa ni challenge, lakini pia ikakupeleka mjini. Lakini kikubwa ni kwamba mimi huwa siwi na masiara na mtu ambaye anataka kucheza na career yangu ya muziki. Yaani niko serious sana. Hata kama ni mpenzi tunapendana kweli ile live live live, ila ukishaanza kuingilia mambo yangu ya muziki bana, mimi tunaachana. Yaani huo ndio ukweli.
Yaani hutaki kuelewa.
Sitaki kuelewa kwa sababu kwa nini yani uniharibie future yangu? Kwa sababu mimi muziki ndio future yangu, ndio kitu ambacho napenda, kitu ambacho natamani siku moja nije kufika mbali.
Okay.
Yeah, of course.
Yes, mtazamaji wa Center Zone Plus TV, nafikiri umeweza kusikia kile ambacho Gonie amekizungumza. Of course, ni binti ambaye anaonyesha kabisa ana passion kubwa sana ya sanaa, hususan Bongo Flava kama ambavyo ameweza kutuambia, lakini pia tumeweza kusikia Laza akituonyesha hapa uwezo wake ambao yeye anao, na kubwa zaidi nafikiri kwako wewe ambaye ni mdau wa Bongo Flava, mdau wa kiwanda cha burudani Tanzania, ni kusupport ama kuonyesha love hasa kwenye mitandao yake. Pengine unatamani hasa kutoa video yoyote hivi sasa?
Nipo kwenye mpango huo wa kuandaa project kwa sababu ni kama mwaka sasa sijatoa video wala audio yoyote.
Project yoyote?
Yeah, of course.
Okay. Ila audio zipo.
Audio zipo ila ni za tokea mwaka jana, mwaka juzi. Oh, kwenye tokea mkataba umeisha pale, yani mara mwisho kuachia ngoma ilikuwa ni mwezi wa kwanza mwaka jana.
Okay.
Mwaka huu sijaachia ngoma, ila kuna msanii wa Kenya ambao nilikuwa nimefanya naye collab, yeye ndo aliachia ngoma.
Okay.
Kwa hiyo ndo ambayo bado kidogo inatusukuma sukuma.
Kumbe umefanya collab hata na Wakenya ndugu yangu. Mbona hujatuambia ni msanii gani wa Kenya ambaye ulifanya naye?
Anaitwa Silver Boy Music. Ni of course naye ni mtu ambaye bado anajitafuta kama ambavyo mnajitafuta.
Okay.
Kwa na ni mitandaoni.
Mlikutana wapi pengine?
Kwa hiyo meneja wa kwanza ambaye nilikuwa nafanya naye kazi aliwahi kupropose sana, naomba ninatamani kufanya kazi na msanii wako hivyo hivyo. Nikawa tumefanya kazi, akatumiwa vocal ili amalizie na yeye na mabiti na nini, kila kitu kikafanyika, lakini issue ikaja kwenye kuiachia na kuilipia, vitu vikawa vinasumbua sumbua. Lakini baada ya mimi kutoka sasa kwenye management nikawa free, kwa nikaona sio mbaya nikimbless aiachie tu, kwa sababu ilikuwa of course nilikuwa proud pia kufanya na ngoma na msanii wa nje.
Okay.
Yeah, ipo.
Okay, hiyo ngoma inaitwaje?
Yeah, inaitwa Tamu.
Tamu. Okay, kwa hiyo mlikutana ama mlikuwa mnatumiana tu project
Mimi nilifanya nikiwa Njombe, alifanya akiwa huko kwa Kenya.
akiwa Kenya?
Yeah.
Kwa hiyo mlikuwa mnatumiana project. Okay.
Yeah.
Okay, ndoto yako kubwa hasa ni ipi hasa kwenye sanaa?
Kwa mimi ndoto yangu kubwa ni kuwa msanii international.
Ndio.
Sio tu Tanzania.
Sio tu Tanzania.
Yeah. International, kwa sababu pia kuna wasanii ambao wako nje wananipa inspiration ya kufanya muziki, sio Bongo Flava tu.
Yes.
Kwa natamani nifike mbali kama ambao wao wanakuja wanatamba na muziki yao kwetu, natamani pia niwakilishe Tanzania. Yeah.
Sawa, of course, kama una neno lolote la kumwambia pengine mashabiki wako Una neno la kuambia mashabiki wako?
Kikubwa naomba support yao kwa sababu Gonie bila mashabiki sio Gonie.
Yes.
Yaani mimi bila wao hamna kitu. Kwa nategemea pia support yao kubwa in case ikatokea nimeachia challenge, nimeachia nyimbo, waweze kunisupport, kushare, kulike, kusubscribe na vitu kama hivyo ya. Of course.
Sawa, mimi nikushukuru sana Gonie.
Asante pia, nafurahi kukutana nanyi.
Yeah, okay. Na mtazamaji wa Center Zone Plus TV, nafikiri umeweza kusikia kile ambacho tumeweza kuzungumza hapa nikiwa na Gonie.
Okay.
Bana, huyu ni binti ambaye ni msanii wa kizazi kipya ama Bongo Flava. Tumezungumza vitu vingi.